Sasa tutaangalia tunawezaje kutumia taaluma zetu katika kumtangaza Kristo, kila mtu kwenye eneo lake, kila mtu kwenye saiti yake.
Sawa sawa.
Kwenye saiti yako, je, unapata nafasi ya kumtangaza Kristo kama kijana Mkristo ambaye umemkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi katika maisha yao?
Mm.
Tukifuata agizo kuu kwamba enendeni ulimwenguni mote.
Ulimwenguni kote.
Sasa katika ulimwenguni mote, moja kati ya sehemu ambayo ni ya ulimwengu pia ni sehemu yako ya kazi, ama sehemu yako ambayo taaluma yako unaifanyia kazi.
Mm. Mm.
Kama wewe ni askari polisi, mwanajeshi, je, kwenye taaluma yako katika kukamata vibaka, majambazi
Mm. Eh. Hivi kwa mwanajeshi anatumiaje taaluma yake kumtangaza Kristo akienda kumkamata kibaka?
Let's say umeenda kwenye umeenda
Au ndo umetupa taka pale Lugalo tuseme jeshini, alafu sasa akakukamata yule mwanajeshi pale, anaitangazaje kaka?
yes. Yeah. Lazima kuhubirie kwa sababu kwanza, kwa nini umetupa taka eneo hili?
Ehe. Ehe. Alafu
Alafu Biblia inasema Adam alipewa bustani ya Eden afanyaje? Aitunze. Kwa hiyo alitunza nini?
aitunze. Ehe.
Mazingira. Kwa hiyo umetupa sehemu ambayo sio sawa, hii takataka kutupa hapa.
Ehe. Ehe. Mwisho sasa kule nataka. Ehe.
Mwisho sasa unaweza kumwambia sasa, kwa sababu Biblia imesema hivyo, umeona Mungu anataka wewe umpendeze.
Ehe. Ehe. Ehe.
Yaani umeona ulivyotupa hivi takataka, si ndio?
Mm. Mm.
Basi Mungu hatamani naye utupwe kama ulivyotupa hilo takataka.
Sawa, ameshampa hiyo, ameshamtengeneza sasa.
Anakuja, anajaa.
Ehe.
Hapo atajaa kwenye mfumo, au sio Patrick?
Alafu sasa ile adhabu inakuwepo au ndo inakuwa imeisha baada ya kumhubiria?
Kabisa.
Ile adhabu sasa lazima iwepo ili next time ajue kwamba hakupaswa ataadhibiwa kwa sababu hakupaswa kufanya vile.
Ehe. Eh. Okay.
Alafu ataelimishwa sasa kwa mujibu wa maandiko matakatifu.
Basi sawa. Wakili msomi, mara yako ya mwisho kumpigia simu rafiki yako yule kindakindaki kabisa, ukasema leo nimejisikia moyoni mwangu nataka nikuombee, naomba mahitaji yako, ni lini?
Ndio. Sasa mimi kwa sababu ninafanya huduma, nafanya hiyo sana.
Yeah.
Kwa hiyo hata jana, sasa sema sio rafiki yangu kindakindaki,
Mm. Yaani haya basi mtu wako wa karibu.
tofauti na mke wangu.
Mm.
Okay. Kwa watu wangu wa karibu sikumbuki, lakini kwa watu wengine tu wanaonizunguka wenye mahitaji nimefanya. Ila hiyo kufanya mimi kumpigia mtu
Mm.
Yeah.
sikumbuki ni lini mara mwisho.
Ukumbuki nini? Na wewe ushai kupigiwa labda na rafiki yako akikwambia leo nimejisikia kukuombea, niambie mahitaji yako nikuombee?
Sikumbuki kwa kweli. Marafiki zangu hawajafanya kazi nzuri kwenye eneo.
Wamedoji.
Eh.
Lakini umenikumbusha kitu cha msingi.
Yeah.
Yeah.
Umenikumbusha kitu cha muhimu sana.
Wakati tunaanza kipindi chetu hapa tulikuwa na pastor alituachia nondo hizo, akatuambia mara yako ya mwisho lini umewahi kumpigia rafiki yako simu kumwambia nataka nikuombee 1 2 3, au wewe pia ulishawahi kupigiwa na rafiki yako kwamba nataka kukuombea? Kwa hiyo tumewauliza wasikilizaji nao wameongea kweli, kasema kwa sababu na wewe wakili msomi umefika. Hebu pengine wewe huwa unapiga na huwa unapigiwa sana. Kumbe mwenzetu na wewe.
Kwa watu wangu wa karibu hapana, kwa kweli ni siku nyingi kidogo.
Aisee.
Yeah.
Kwa hiyo hii imekuwa ni changamoto yetu sote.
Mm.
Yeah.
Yeah.
So Patrick, nataka tuingie hapo kijana na taaluma.
Ndio.
Tunapozungumzia taaluma, nini kinakuja kwenye ufahamu wako?
Aha, tunapozungumzia taaluma kwa maana ya profession na career ni kitu kipana, ni kitu kipana na kinahusisha tu kila kitu ambacho kinamuingizia mtu kipato, ambacho kwenye ufanyaji wake kunahusisha kujifunza, kunahusisha kukua.
Yeah.
Yaani utashangaa kwamba hata kilimo ni profession, biashara ni profession.
Mm-hmm. Oh yeah.
Yaani kwa mfano ukitaka kuamini kwamba biashara ni profession, kwa mfano nikitoka hapa saizi nikaenda kuanzisha duka, duka tu la kawaida la mangi.
Yeah.
Yaani baada ya muda nitagundua kwamba hivi kuna vitu vingi sana kumbe nilikuwa sijui. Kwa hiyo nitaanza kujifunza. Kwa hiyo nitajifunza, mwakani nitakuwa, nitajifunza zaidi.
Mm-hmm.
Kwa hiyo na biashara na yenyewe pia ni taaluma, ni profession.
Yo.
Kwa hiyo profession mimi naweza nikaidefine kwa upana wake kama ni kitu chochote ambacho mtu anakifanya ambacho kinahusisha ndani yake ufahamu na skills na kukua na kujifunza.
Yeah.
Kwa hiyo almost kila kitu ambacho msikilizaji anafanya hiyo ni taaluma.
Okay. Mm-hmm.
Inaweza kuwa taaluma.
Okay.
Yeah.
Kuna umuhimu gani sasa wa kijana kumtangaza Kristo kupitia Taaluma?
Ndio. Sasa umuhimu upo mkubwa kwa sababu cha kwanza najua profession ni taaluma, ni madhabahu.
Mm.
Taaluma ni madhabahu.
Okay.
Changamoto yetu ni kwamba tumekwama, naweza nikasema tumefeli au tumepunguza ule ushawishi na nguvu ya Injili na ya Ukristo kwa sababu tumehesabu kuwa madhabahuni ni pale tu tunavyoenda kanisani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi hapa na hesabu kwamba ninatumika kama nitaimbisha au nitahubiri au nitaongoza ibada au nitafanya mambo yanayohusiana na kanisani.
Mm. Yeah.
Lakini mojawapo kati ya madhabahu ambazo Mungu ametupa taaluma ambazo tunazo.
Yeah.
Kupitia taaluma yako hiyo ndio inakupa fursa wewe ya kwenda kuwa chumvi. Kwa sababu unajua kimsingi chumvi haina maana kama itakaa kwenye pakiti tu ili watu nyumbani.
Mm.
Mm.
Chumvi inatakiwa ichanganyike na chakula ili iweze kuleta ladha.
Yeah.
Sasa chakula hiyo ni lugha ya picha.
Mm.
Chakula ndo ulimwengu huu ambao Mungu ametupa na sisi ni chumvi.
Mm-hmm.
Mm.
Kwa hiyo sehemu ambayo inakupa fursa ya kwenda kuwa chumvi sio kanisani, kwa sababu kanisani kila mtu ni chumvi.
Mm.
Mm.
Ni huko sasa unavoenda kwenye taaluma yako kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, kama unafanya kazi hadi Jumamosi, Juma ngapi, hiyo ndio inakupa fursa wewe sasa ya kwenda kuleta ku season the earth, kwenda kuleta ladha sasa kwenye ulimwengu.
Yeah. Mm.
Nuru, hatui nuru kanisani.
Mm.
Mm.
Kanisani kila mtu ni nuru.
Mm.
Lakini tunavotoka pale sasa tunaenda kwenye giza. Unajua mwanga hauna maana sana kama uko kwenye mwanga mwingine.
Yeah.
Yaani kama kuna jua linawaka kali afu tukawasha taa, ni matumizi mabaya ya umeme.
Kabisa.
Lakini kwenye giza ndo nuru sasa inakuwa ina maana. Kwa hiyo ni muhimu sana kumtangaza Kristo kupitia kwenye profession zetu, kwa sababu kimsingi huko ndo tunakotumia muda wetu mwingi.
Mm. Mm.
Mimi nikikuhesabia masaa mengi sana ya maisha yangu nayatumia kwenye taaluma.
Yeah.
Mm.
Nayatumia na kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Fikiria kwa maisha yetu ya Dar es Salaam, unaondoka nyumbani mapema saa 12, unarudi usiku saa 1, ukiwahi sana saa 12 saa 1 ndo unarudi nyumbani.
Mm. Yeah.
Unakaa na familia kidogo masaa mawili matatu, watoto wanaenda kulala, wewe unaenda kulala, asubuhi unarudi kwenye cycle hiyo hiyo. Kwa hiyo utagundua kwamba maisha yetu asilimia kubwa ni triangle.
Mm.
Mm.
Unatoka nyumbani, unaenda ofisini, ofisini ndo unakaa maisha yako mengi.
Kazini.
Yeah.
Alafu unatoka labda unapitia kanisani Ijumaa, Jumatano, Ijumaa labda au masaa mawili hapo, alafu unarudi nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo maisha yetu mengi tunayatumia ofisini.
Yeah.
Kwa hiyo tusipomtangaza Kristo kwenye taaluma zetu, ni kama tunakuwa tumepunguza, tumeondoa silaha yetu muhimu ambayo tungeweza kuitumia kwenye kumtangaza Kristo.
Mm.
Na nasema kwamba profession ni madhabahu kwa sababu unajua kazi sio laana.
Mm.
Mm.
Yaani ukisoma pale Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, Mungu hakumlaani Adamu kwamba atafanya kazi.
Yeah.
Kazi ilikuwepo.
Mm.
Kutunza bustani umeiongelea hapa mwanzoni, na
Yeah.
Mm.
kuitunza bustani na kuilima, hiyo ni kazi.
Mm. Kabisa.
Mm.
Hiyo ni kazi kubwa tu. Kwa kilichotokea baada ya dhambi ni kwamba aliambiwa, aliongezewa sasa kwamba atalima atakula kwa jasho na kwamba ardhi haitazaa kama ambavyo ingezaa.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm.
Lakini hata ardhi tu inayozaa bado kuilima na kuitunza na yenyewe ni kazi.
Yeah.
Kwa hiyo kazi kwenye theolojia na kwenye hesabu za Mungu, kazi ni baraka na ni platform ambayo ametupa.
Mm.
Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kumtangaza Kristo kwa sababu hiyo ni platform. Mimi nitakwambia kwenye maisha yangu, mimi nimekulia kanisani, nimemtumikia Mungu maisha yangu yote tangu sekondari hadi chuo kikuu.
Mm. Yeah. Mm.
Siwezi kukuambia ni watu wangapi ambao nimewahudumia kwa sababu tu walikuwa ni wanafunzi wenzangu.
Mm.
Yaani tulikutana darasani au tukakutana chuo, kwa hiyo wakanifahamu kwamba mimi nimeokoka.
Yeah.
Kwa sababu tu niko naye pale, hiyo ndio ikawa nafasi ya yeye kuweza kuniaccess na mimi kuweza kumfikishia Injili.
Mm. Okay.
Kuna watu wengi ambao nimekuwa nikikutana nao mahakamani, tunasubiria kuingia kwenye kesi, lakini anajua Patrick ameokoka.
Mm.
Kwa anania, bwana nina issue 1 2 3, anambia hebu njoo basi kwanza hapa tu.
Mm.
Nampa pale hekima ya neno la Mungu. Hapa neno la Mungu linasema 1 2 3.
Mm. Yeah.
Na changamoto hii naipitia. Kwa profession yangu for the most part imekuwa ni madhabahu ambao Mungu ameitumia kuwafikia watu wengi na kuleta uponyaji kwenye maisha ya watu.
Mm.
Kwa maana yake tusipozitumia profession zetu tuna limit nguvu ya Mungu.
Mm-hmm.
Niruhusu niende deep kidogo.
Come on.
Kwenye Matendo 1 mstari wa 8 pale unakumbuka ile andiko la nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Yeah, kisha kweli. Yeah.
Lile neno nguvu pale ukienda kwenye lugha ya asili ya Kigiriki ambacho ndio kimeandika Agano Jipya, lile neno nguvu ni neno dunamis.
Mm. Mm-hmm.
Dunamis ndo mojawapo ya tafsiri zake. Dunamis inamaanisha dynamic ability to cause changes, uwezo wa kuweza kusababisha mabadiliko.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo tulivyopokea Roho Mtakatifu, Mojawapo ya vitu ambavyo Mungu alikupa, Mungu alitupa uwezo wa kusababisha mabadiliko. Kusababisha mabadiliko wapi?
Mm.
Kwenye eneo lolote la ushawishi ambalo Mungu amekuweka.
Okay.
Kwa kwenye profession yangu mimi, hiyo ndo area yangu ya influence.
Oh yeah.
Kwenye gift yangu, kwenye kipawa na karama yangu, hiyo ndo area yangu ya influence.
Mm.
Kwa kwenye ile eneo ambalo Mungu ameniweka mimi, maanake amenipa na upako, amenipa na anointing, amenipa na grace ya kuweza kusababisha mabadiliko.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa sasa kama sitamtangaza Kristo kwenye hiyo area ya influence ambayo ameniweka, maanake nina underutilize potential ambayo Mungu ameiweka ndani yangu.
Mm. Mungu amekupatia.
Kwa hiyo it is that important. It is that important.
Mhm.
Na kazi ni muhimu sana kwa Yesu kiasi kwamba ukiwaangalia wale wanafunzi wake wote, hakuna hata mmoja ambaye Yesu alienda kumwamsha nyumbani akamwambia mfuate.
Mm. No.
Wote aliwakuta wanafanya kazi.
Yeah.
Kwa hiyo mindset, yani japo aliwabadilishia majukumu, lakini mindset ya mtu anayependa kazi ilikuwa decisive kwenye nani awe mwanafunzi wa Yesu.
Mm. Mm. Iliwepo. Mm.
Kwa hiyo pia inamaanisha kwamba ni kupitia kitu tunachokifanya, yani influence ya ufalme wa Mungu tunaweza tukaipeleka kwa kasi zaidi.
Oh yeah. Mhm.
Yeah.
All right.
Mhm.
Moja kati ya kitu ambacho pia nimekiona ambao swali B yake linakuja, kwa nini tumekuwa na hofu?
Ndio.
Kwa nini tumekuwa na woga? Kwa nini tumekuwa tunachukulia poa professional zetu, ambapo umesema sasa zile required ground zetu ambazo tuko pale, tunashindwa kuonyesha sasa kwamba yes, ninamwakilisha Kristo, lakini pia I'm here to make changes.
Ndio.
And tumekuwa tunashindwa kuwa watu wa mabadiliko kupitia taaluma zetu, kupitia pia kumtangaza Kristo. Kwa nini tumekuwa na hiyo hofu hasa vijana wa AI?
Hofu kwa vijana, mimi nitakwambia, nitakupa kama sababu sita za haraka.
Mm. Mm. Come on.
Sababu ya kwanza nitakwambia kama mwili wa Kristo tumefeli kwenye discipleship. We have a very big crisis kwenye discipleship.
Mm.
Yaani wengi, asilimia kubwa, unajua huwezi kufanya kitu ambacho hukijui.
What? Mm.
Yaani lazima kwanza ujengewe msingi wa fundisho.
Yeah.
Kwa wengi tumeishia na dhana ya kwamba huduma ni madhabahuni. Kwa hiyo tunaishi na hiyo. Kwa hiyo tunakaa huku kwenye profession zetu na taaluma, we can't wait for Sunday.
Mm.
Twende tukafanye kile ambacho tunafikiri ndio huduma.
Mm. Ndio huduma.
Kumbe hapo wakati wote tunasubiria Jumapili, kuna watu Mungu amewaweka kwenye njia zetu huku during the week, anataka tufanye huduma kwa hao, tuwafikie hao.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo one way ni kwamba hatujafundishwa, na mimi pia niko responsible kwa hilo.
Mm.
Hatujafanya kazi yetu ipasavyo labda kama mwili wa Kristo kwenye discipleship, kwenye hilo eneo.
Yeah. Mm-hmm.
Lakini naona sasa kwa movement hizi ninazoziona, naona kwamba kuna mahali sasa pazuri ambapo tunapaelekea.
Yeah. Mm.
Sababu ya pili hatujafanya vizuri sana ni kwa sababu pia unajua huwezi ukamsema Yesu boldly kwenye profession kama wewe mwenyewe pia una vipengele.
Mm. Wow.
Una vipengele. Kwa hiyo kuna issue ya excellence na integrity kwenye kazi.
Yeah. Mm.
Yaani kwa mfano kama kazi yako sio kazi ambayo inajisemea, yaani kwenye kazi yenyewe una mambo mengi, alafu bado kwenye tabia ile ya Kristo sasa kwenye integrity yako pia na yenyewe ina mashaka.
Mm. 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 Uadilifu wake.
Ni ngumu sana kusema kitu ambacho wewe mwenyewe hakijakusaidia. Yaani wewe uli uniambie kwamba Yesu anaokoa na anabadilisha maisha, inatakiwa kwanza nione hilo badiliko kwako.
Mm. Yeah.
Mtu mmoja aliwahi kusema kwamba mambo unayofanya yanapiga kelele kiasi kwamba sisikii unachosema.
Mm.
Mm.
Mm. Mambo ambayo unayofanya.
Yaani unaongea lakini mambo unayoyafanyaga wewe yana kelele kubwa zaidi, kwa hiyo kiasi kwamba hata ukiongea sisikii.
Yeah. Yanapiga kelele sana.
Kwa hiyo ile maisha yetu, character yetu, na nitakupa andiko hapo, niruhusu kidogo.
Mm. Yeah.
Hili ni linamhusu Danieli. Biblia inasema kwenye kitabu cha Danieli sura ya 6, sura ya 6 mstari wa 4 pale na wa 5.
Mm.
Nitasoma pale chini tu mstari wa 5, anasema hawa watu sasa walikuwa wanatafuta makosa kwa Danieli. Biblia inasema but they were unable to do so.
Mm. Mm.
They could find no corruption in him because he was trustworthy and neither corrupt nor negligent.
Yeah. Mm.
Yaani Danieli alikuwa sio tu kwamba ana uadilifu kwamba hachukui rushwa, lakini pia hata ungeenda kwenye kazi zake uzikague, utafute negligence, utafute uzembe, alikuwa hana uzembe.
Mm. Mm. Haukuwepo.
Kwa huyu mtu alikuwa akisimama sasa akakwambia kwamba bwana, mimi siwezi kuabudu Mungu mwingine zaidi ya Mungu wa Israeli.
Mm. Mm.
Hawa watu ilibidi watafute kosa kwenye maisha yake yale ya kumcha Mungu, kwa sababu kwingine kote walikuwa wamekagua alafu wamekosa.
Mm.
Kwa hiyo kuna namna fulani tukiishi maisha ya kujichanganya.
Yeah.
Mfano mtu ukichukua kompyuta yake anajua tu kompyuta yake ikichukuliwa nini kidogo kwenye ripoti zile za kupika na yeye huaga anapika.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo mtu kama huwa mnapika naye ripoti, hivyo wewe utamshuhudiaje huyo mtu?
Eh. Ni ngumu sana.
Inakuwa ngumu. Kwa kazi, excellence kwenye kazi na integrity kwenye tabia, kukosekana kwa hivyo vitu pia kumefanya tukose ujasiri.
Yeah. Mm.
Tukose ujasiri wa kumsema Yesu kwa sababu hatumwakilishi kama ambavyo tunapaswa kumwakilisha.
Vizuri. Inatakiwa.
Kwa sababu Biblia inasema pia sisi ni barua.
Mm.
Kama ni barua manake watu wanatusoma kabla hata hatujaanza kuwaambia. Lakini hofu pia inasababishwa na compromise. Nimesema hiyo kwamba tumecompromise, lakini pia kukosa depth, kukosa kina.
Mm.
Kukosa kina kwenye mahusiano yetu binafsi na Mungu.
Yeah.
Kama mtu mahusiano binafsi na Mungu yako juu juu, sio rahisi sana kuweza kumwakilisha Yesu kama balozi wake.
Mm.
Kwa moja ya vitu ambavyo Roho Mtakatifu analeta, Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu analeta ujasiri, boldness. Hiyo unaweza ukaiona hata kwa Petro.
Yeah.
Kabla hajajazwa Roho Mtakatifu alitishiwa tu na mjakazi akaogopa.
Na baada. Mm.
Lakini sura ya 4 pale Matendo, baada ya Petro kujazwa Roho Mtakatifu hakupelekwa kwa mjakazi.
Mm.
And this time alienda kwenye baraza lenyewe lile.
Yeah.
Alafu akawaambia, hebu chagueni nyewe wenyewe, tumsikilize Mungu au tuwasikilize nyie. Kwa alikuwa baada ya mahusiano yake na Mungu kuwa yamekuwa ya kina zaidi, akawa na ujasiri wa kumsema Yesu.
Mm.
Kwa kama mtu mfano anaogopa sana kumsema Yesu na kumwakilisha Yesu, huyo mtu nitamwambia pia aangalie mahusiano yake na Mungu.
Mm. Yeah.
The deeper you go kwa Mungu, unavyozidi kupiga hatua kwenye mahusiano yako na Mungu, ujasiri wako pia unaongezeka wa kuweza kumwakilisha Yesu.
Mm.
Kwa hiyo uhusiano na Mungu ukiongezeka, ujasiri pia utaongezeka. Kwa hiyo ukiniuliza kwa haraka haraka nitasema tumekuwa na hofu, tumekuwa na woga kwa sababu hatujawa discipled properly, kupata ufahamu, kwa sababu pia imani, Biblia inasema imani inakuja kwa kusikia.
Mm. Yeah.
Kwa mtu akisikia kama hivi ndio imani inajengeka ndani yake, alafu anaenda kufanya kutake action.
Mm.
Cha pili nitasema ni kukosa mahusiano yenye kina na Mungu, kwa sababu Paulo anasema upendo wa Mungu unamlazimisha.
Mm.
The love of God compels me.
Mm.
Kuna vitu ambavyo kawaida usingefanya.
Yeah. Sure.
Mimi hapa kama mimi ni introvert.
Mm.
Kuanzisha mazungumzo na mtu mwingine huwa ni kazi sana kwangu.
Mm.
Lakini kuna muda, yani inapokuja swala la kumwambia mtu habari za Yesu, ni kama huwa nasikia msukumo sana ndani yangu, kwa sababu nisipofanya hivyo najua nitajisikia hatia sana.
Lazima uanzishe. Mm. Yeah.
Kwa hiyo kinachonipush kwenda out of my comfort zone ni mahusiano yangu na Mungu.
Mm.
Kwa hiyo depth kwenye mahusiano na Mungu, lakini pia integrity na excellence kwenye kile unachokifanya itakuongezea ujasiri.
Oh yeah.
Kama unafanya vizuri, manake obviously wewe utakuwa kiongozi kwenye ile na utasikilizwa, utakuwa na ushawishi.
Mm.
Sasa kwenye vile vitu utakavyosikilizwa utamwakilisha na Yesu pia.
Mm.
Yeah.
Mm-hmm. Okay.
Sawa, ukiachana na hivyo ambavyo umevizungumza, haufikiri labda maisha ambayo tunaishi ama maisha ambayo tumeyapanga kuyaishi kwenye hizo taaluma yanatufanya tufiche maisha yetu mengine ya kwamba tusionekane sisi tuna ile chapa ya Kristo?
Ndio.
Kwa sababu nikitoka pale kuna maeneo sitaki kwenda, lakini sasa kama nimeshajitanabaisha niko upande huu, kuna baadhi ya vitu sitafanya. Huoni labda kama hiyo pia inasababisha watu kuficha kile cha Mungu ambacho kiko ndani yao?
Kabisa, na nafikiri hiyo ni issue kwa sababu unajua Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Kwa kama ufalme wa Mungu hatujaupa nafasi ya kwanza, yaani cha kwanza unachotakiwa ukiniona mimi unatakiwa uone ufalme wa Mungu. Maana yake hakuna kitu ambacho kinapaswa kuwa cha muhimu kwangu zaidi ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo sehemu yoyote ambayo nikienda simwakilishi Kristo ipasavyo, hiyo sehemu napaswa niiepuke. Kwa hiyo kama ulivyosema, kuna muda tunatamani kuportray, tunatamani kuonyesha sura fulani kwamba hivi ndivyo tulivyo tukiwa ofisini, na kwa sababu ya hiyo sasa inatufanya tunakutana na vikwazo tunavyotaka sasa kumrepresent Yesu. Kwa sababu kwa mfano kuna watu labda wanatakiwa waende kwenye sehemu fulani za zile za get together ambazo zina mambo mengi yasiyomhusu Kristo, na hawataki kuonekana kwamba they are not cool.
Yeah, sure.
Sio mtu kumfuata Yesu ni swala la kujikana. Yesu alisema mtu akitaka kunifuata lazima ajikane nafsi yake, achukue msalaba wake kila siku anifuate. Sasa huo msalaba unahusisha vitu kama hivyo. Kuna muda itabidi ukubali kuonekana kwamba wewe sio Sio mtu ambaye ni cool kwa definition ya coolness ya kidunia, ili uweze kusimamia msimamo wako.
Mm.
Mtu ambaye hayuko tayari kuonyesha kwamba yeye ameokoka, itakuwa ngumu sana kwake kumsema Yesu.
Mhm. Mhm.
Yeah, kwa sababu ushuhuda unaanza na wewe kwanza kujulikana wewe ni nani. Yaani mtu akikufikiria awe anajua kwamba wewe ni mtu ambaye ameokoka, anamjua Mungu.
Mhm.
Mimi nishai kuona watu anaambiwa kwa nini wewe haunywi? Yaani wako pamoja ile wanakunywa.
Mm.
Anasema basi tu mimi situmii pombe.
Mm.
Hawezi kusema mimi nimeokoka ndio maana sinywi.
Mm.
No, hiyo tu ni kitu ambacho mimi huwa situmiagi.
Mm.
Kwa sababu watu wanafikiri labda tu hujawahi kuonja au hujawahi nini, next time tena watakuuliza na next time tena watakuuliza, lakini wangekuwa wanajua kwamba kwa nini hunywi, kwa sababu Yesu amekubadilisha. Labda ulikuwaga unakunywa, halafu Yesu ukakutana na Yesu akakubadilisha.
Mm.
Hiyo tosha tu, ni hiyo yenyewe tu ni injili tosha. Ni injili tosha, wanakuwa umemwakilisha Yesu.
Mhm.
Kwa hiyo kuna hiyo kuonea haya injili, Paulo angekuita hivyo. Ni kuionea haya injili.
Mm.
Yaani tunaishi kwa namna ambayo tunataka tuonekane kama tuna fit in. Yesu hakutuita ili tu fit in.
Mm.
Kanisa, ecclesia, manake ndo neno la kanisa kwenye Kigiriki, manake ni the called out.
Mm.
Sisi tumeitwa, tumetolewa kwenye, ndio maana hata Biblia inasema tokeni kati yao mkatengwe nao.
Mhm.
Yaani huwezi kutolewa alafu bado ukaendelea kuwepo.
Mhm.
Yeah, kwa hiyo kutamani kuendelea kuwepo wakati tushaitwa kutoka, hiyo pia inatufanya tunashindwa kumwakilisha Yesu.
Mm. Mhm.
Yeah.
Ni mambo gani sasa ya msingi ambayo watu wanatakiwa kufanya ili kuhakikisha kwamba regardless na vyote, lakini Yesu wangu kwenye eneo ambalo nipo lazima nimtangaze? Ni vitu gani ambavyo wanatakiwa kuvizingatia kwanza?
Cha kwanza ni kupata ufahamu. Je, Biblia inasema bora hekima, basi jipatie hekima, naam kwa mapato yako yote jipatie ufahamu.
Mm.
If you know better, you do better, wanasema. Mtu akifahamu kweli ya neno la Mungu, kama ni Mkristo kweli ambaye alikutana na Yesu, akikutana na ukweli wa neno la Mungu kama hivi, huyu mtu atabadilika.
Mm. Mm.
Kwa cha kwanza ni kupata ufahamu.
Mm.
Ufahamu gani? Ufahamu wa kwanza ni kufahamu kwamba tawi ambalo linazaa, Biblia inasema ndo linalosafishwa.
Yeah.
Yeah, tawi ambalo linazaa ndo linalosafishwa. Kwa mfano kama mimi nina application kama 20 hivi kwenye simu yangu, halafu sina bando la kutosha, halafu simu yangu ikaniletea application kama 15 hivi ili nizi update.
Mm.
Unafikiri nitafanyaje? Obviously nitachagua zile ambazo nazitumia zaidi, kwa sababu kwa nini nipoteze bando kwa ajili ya application ambazo sizitumii? Kwa Mungu pia ni hivyo hivyo. Mungu anawa update watu wanaowatumia. Mungu ana update watu ambao anawatumia. Kwa hiyo kadri ambavyo tunaendelea kupoteza fursa za kumtumikia Mungu. Yaani Mungu anakupa fursa, anaweka watu kwenye njia yako uwafikie, halafu hatufanyi hivyo.
Mm.
Ujue pia kwamba tu ndo tunaendelea kuwa matawi ambao hayazai. Na Yesu alisema tawi ambalo halizai lina katwa.
Mhm. Katwa. Mm.
Na tawi linalozaa linasafishwa. Mungu ukitumika, Mungu anakuupdate. Mungu anakuupgrade.
Mm.
Na baadhi yetu nimesema inawezekana ni mapenzi ya Mungu au makusudi ya Mungu kwenye maisha yetu wala hayatatukuta kanisani.
Mm.
Inawezekana what we are going to do na maisha yetu hakita involve kanisa kwa 100% hata siku moja hadi tunaondoka, kwa sababu Mungu ametuitia huko tulipo.
Mm.
Sasa imagine tunaishi huko maisha yetu yote tukiwa tu tuna focus kwenye kutafuta hela.
Oh yes.
Ufalme wa Mungu hatuupi nafasi. Mwisho wa siku tutajikuta maisha yetu hapa duniani yameisha na hatujafanya chochote, tumepata hasara ya maisha yetu.
Mm.
Na Biblia inatuonyesha watu, nilisema pale mwanzoni, kuna watu ambao maisha yao yote waliishia tu kuwa kwenye marketplace.
Mm.
Mtu kama Nehemia. Nehemia ni moja kati ya viongozi ambao wamekuwa na impact kubwa kwenye taifa la Israeli.
Mm.
Alirebuild, aliujenga upya Yerusalemu, akaongoza taifa likarudi pamoja. Lakini je, Nehemia alikuwa governor tu, wala hata hakuwa kuhani wala hakuwa nabii. Alikuwa ni governor, alikuwa ni kiongozi tu.
Mm.
Lakini alijua nafasi yake, alijua kwamba mimi Mungu ameniweka hapa kwenye nyumba ya mfalme kwa sababu kwa kuwepo kwangu hapa kuna access fulani nitaipata ya kuwasaidia watu wa Mungu, kuna access fulani nitaipata pia ya kujenga upya mji wa Mungu, lakini pia ya kumfikishia huyu mfalme ambaye mimi ni mnyweshaji wake, kumuonyesha nguvu ya Mungu wa Israeli. Kwa kuna watu kama Danieli. Biblia inasema Danieli alidumu, historia inaonyesha Danieli alidumu kwenye utawala more than 60 years.
Mm.
Alichukuliwa akiwa na miaka 17 hadi akiwa na miaka 90 bado alikuwa kwenye top level za utawala wa kidunia.
Mm.
Hakuwa mchungaji, hakuwa mwimba kwaya, alikuwa tu ni mtu wa serikali. Lakini Danieli amefanya kazi kubwa sana.
Mhm.
Amemwakilisha Kristo, amekuwa ni chumvi kwenye utawala wa kidunia kwa sababu alifahamu nafasi yake. Kwa hiyo
Mhm.
Tukipata ufahamu huo kwamba inawezekana hiki hapa ninachokifanya ndo nafasi yangu hii ya kumwakilisha Kristo, basi tutaifanya kwa bidii zaidi na tutakuwa kwenye nafasi yetu.
Mm.
Unamkumbuka yule mtu ambaye alisema ameshakusanya vitu vya kutosha, sasa ni muda wangu, akajenga maghala, akasema sasa ni muda wangu wa kula sasa na kuenjoy.
Mm.
Alafu Yesu anasema, Mungu akamwambia, wewe mpumbavu, usiku wa leo roho yako inatakiwa.
Mm. Mm. Mm.
Yaani yule ni mtu ambaye alifanikiwa kwenye career alafu akajisahau. Yaani hakufanikiwa akamweka Mungu kwenye mawazo yake. Kwa kuna muda Mungu anatuinua, anatupa nafasi, anatupa opportunities, halafu tunakuwa kama yule mtu mpumbavu.
Mhm.
Tunawaza tu kula sisi wenyewe, tunawaza kusomesha watoto wetu shule nzuri, tunawaza kununua magari mazuri, kwenda Dubai holiday, halafu hakuna ajenda ya Mungu.
Mm, vacation. Yeah.
Mimi nikiwa ukiniruhusu niwe bold zaidi, nitasema kuna watu hata wanafanya maisha yao yanakuwa mafupi kwa sababu hakuna ajenda ya Mungu kwenye kile wanachokifanya.
Mm. Mm. Okay.
Yaani kama ni wewe tu unaishi tu, yaani ni wewe na ndugu zako, ni wewe, hakuna ajenda kubwa ya ufalme.
Mm.
Sasa hivi kwa nini Mungu aendelee kukuacha wewe uendelee kuwa hai?
Mhm.
Katika hali ya kawaida ni kama ukifikiria vizuri, yaani usalama wa maisha uko kwenye kusudi la Mungu.
Mm.
Hakuna sehemu salama ya kuwepo kama kwenye kusudi la Mungu. Ukiwa kwenye kusudi la Mungu, yani hapo ulipo kwenye nafasi yako, kwenye profession yako, kama unamwakilisha Kristo, umekuwa nuru, umekuwa taa.
Mm.
Yaani hata Mungu atakulinda uendelee kubaki kwa gharama yoyote. Kwa sababu ingekuwa hatuna sababu ya kuwa hapa duniani, ingekuwa mtu akiokoka tu basi anakufa, anaenda mbinguni.
Mm. Mhm.
Kwa sababu kama ingekuwa ni mbinguni tu. Lakini issue sio kwenda mbinguni. Issue ni sisi hapa kufanya tunachokifanya.
Okay.
Na kuna watu wanafanya vizuri sana.
Mm.
Kuna dada zangu fulani waga wananiita niwahudumie from time to time.
Mm.
Wafanya biashara tu wako Kariakoo huko, lakini wamejiorganize kila siku saa 7 hadi saa 8 mchana.
Mm. Maombi.
Wana maombi, wanaita walimu, wanafundishwa neno kupitia mtandaoni.
Mm. Mm.
Muda mwingine wanaamshana usiku, wanaenda hospitali, wanahudumia watu. Hawa ni watu ambao wametafuta namna ya kuincorporate agenda ya ufahamu wa Mungu kwenye kile ambacho wanakifanya.
Yeah. Mhm.
Yeah, kwa hiyo it is that deep and that important kuweza ku incorporate hiyo agenda ya kimungu ndani ya kile ambacho tunafanya.
Sawa, muda wetu pia unakimbia.
Aha.
Nilitaka uzungumze cha mwisho kwa siku ya leo kwamba watu wanatakiwa kuazimia nini ili kuhakikisha kwamba zile taaluma walizonazo ni talanta ambazo Mungu ameweka ndani yao, kuhakikisha kwamba wanazitumia kule ambapo kuwapo ili waendelee kuutangaza ufalme wa Mungu.
Aha.
Nini wanatakiwa kuazimia?
Cha kuazimia kikubwa, mimi nitamtia moyo msikilizaji na mtazamaji kuwa mindful. Yaani kila unapoamka asubuhi, muulize Mungu kwamba anataka kufanya nini na taaluma yako hiyo siku.
Mm.
Mwambie Mungu akukutanishe katika hiyo njia yako unapofanya mambo yako yote. Mwambie Mungu nikutanishe na watu ambao umekusudia nikutane nao, ili kupitia hao niweze kuwafikishia ujumbe wa ufalme wako. Alafu cha pili ni kujua kwamba ajenda yetu kubwa sisi ni ufalme wa Mungu. Yesu alisema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu.
Mm.
Kwa hiyo cha kwanza kinachopa priority ya kwanza inapaswa kuwa ni ufalme wa Mungu.
Mm.
Kwa hiyo ninachokifanya natakiwa niangalie kwamba ufalme wa Mungu unaingia wapi.
Mm.
Na ufalme wa Mungu kikubwa kilichopo kwenye moyo wa Mungu ni upendo kwa mwanadamu.
Mm. Mm.
Ni upendo kwa mwanadamu. Kwa hiyo unachokifanya unatakiwa uweze kuwapenda watu, na kuwapenda watu ni kuwafikishia Injili, ni kutoa kwa ajili ya Injili, ni kuomba kwa ajili ya Injili, ni kuangalia fursa zilizopo ambazo unaweza ukawafikia watu na ukawavuna kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Mm.
Naamini mtu akifanya hivyo atakuwa amehudumu kwenye madhabahu yake hata kabla hajafika kanisani.
Sawa.
Yeah.
Watu wanakupataje wakitaka ushauri kuhusiana na neno la Mungu na namna ya kupiga hatua?
Aha. Sawa sawa, mimi naitwa Patrick Seuya na napatikana kwenye social media zote, Instagram, Facebook, niko YouTube na YouTube account na yote kote huko napatikana kama Patrick Seuya. Kwa hiyo unaweza ukanifuatilia kwa karibu huko ukapata mafundisho yangu.
Mhm.
Mimi ni mwandishi pia wa vitabu, unaweza ukapata vitabu vyangu kwa contact hizo.
Mm. Mm. Sawa.
Asante sana.
Na kwa mawasiliano kama hutojali?
Okay, namba yangu ya simu ni 0742 049 321. 0742 049 321.
Tuachie neno la mwisho wakati unaondoka.
Mungu akubariki sana, ninakutia hamasa. Nakutia hamasa. Hebu liishi kusudi la Mungu kwenye kile unachokifanya. Isiwe hela ni lengo dogo sana. Yaani unaweza ukajikuta umepata hela afu hata hujui ufanye nazo nini. Lakini kusudi la Mungu ni kubwa na ni pana na ndani yake kuna utoshelevu, kuna afya, kuna uzima. Kuna muda unaweza ukajikuta unaumwa tu kwa sababu uliishi kusudi la Mungu. Kwa hiyo nakutia moyo, iwe ni kwenye maombi yako, ikiwa ni kitu ambacho kinakusumbua yani.
Yes.
Kwamba hivi kusudi la Mungu kwangu hasa ni lipi? Kwenye hiki ninachokifanya kinahusianaje na ufalme wa Mungu? Hayo maswali yao yanakusumbua.
Sawa.
Yeah.
Turudishie tena namba yako ya simu.
0742 049 321.
Tena.
0742 049 321. Mungu akubariki sana.
Asante sana Wakili Patrick kwa namna ambavyo umetuhudumia mchana wa leo wa kutufundisha namna ambavyo tunaweza kuzitumia taaluma ambazo Mungu ametupa.